Wakazi wa jimbo la Mandera wanaendelea kutoroka makwao baada ya kutokea mapigano makali kati ya wanajeshi wa Somalia na wa Jubaland mpakani mwa Kenya na Somalia. Mtu mmoja aliaga dunia na 12 kujeruhiwa vibaya kufuatia mapigano hayo. Viongozi wa jimbo hilo wameshutumu mapigano hayo ambayo yamesababisha hali ya wasiwasi na kutatiza shughuli za biashara na masomo. Mapigano yanadaiwa kutokea kufuatia madai ya Kenya kumficha waziri wa ulinzi wa Jubaland Abdurashid Janan aliyekamatwa mjini Mogadishu na kutoroka katika mazingira ya kutatanisha. Viongozi wa Mandera wanataka serikali ya Kenya kumrejesha Somalia endapo yupo nchini humo na kuhakikisha kwamba mapigano yamesitishwa.
Mambo ya Somalia na shida zao na kupigana kwao yaweze kupelekwa Somalia na Somalia iweze kutatua shida zao vile wao wanajua, ili Wakenya ambao wako katika kaunti ya Mandera waweze kuepuka na shida ambayo imetukumba, ambayo si vita kati ya Wakenya ama Kenya, lakini vita ambayo imetokana na mpaka na kuzozeana baina ya grupi mbili kutoka nchi ya Somalia. Nimezungumzia kinagaubwaga ya kwamba administration ya Somalia pamoja na security yao wako katika mji wa Mandera ambayo iko katika mpaka katika mpaka ya Kenya na Somalia, na Mandera town katika mpaka yetu. Na hayo tumeshazungumzia na ni rasmi, na tunataka kuomba tu waweze kuondolewa warudi Somalia na Somalia iweze kutatua shida zao vilivyo.